Bwana, leo nataka nikujuze nchi ya Haiti ambalo inasemekana ndio taifa linaloongoza kwa uchawi duniani. Rais wa zamani wa Haiti alikuwa anaitwa Dikteta Francois Papa Doc Duvalier. Alichaguliwa na wananchi wa taifa hilo kuwa rais wa 32 wa Jamhuri ya Haiti. Ilikuwa ni kuanzia mwaka 1957 hadi mwaka 1971. Anasemekana kuwa mchawi kuliko marais wote wachawi duniani kwa muda wote. Kwa mujibu wa makala ya runinga ya Evolution of Evil, Rais Francois wa Haiti ndiye anasemekana kusababisha kifo cha Rais John Kennedy wa Marekani kwa njia za kishirikina. Kilichotokea ni kwamba Papa Doc alipoanza kufuja fedha za misaada za walipa kodi wa Marekani, akizitumia fedha hizo kuendesha nchi kichawi na kidikteta kupitia kikosi kazi chake cha Tonton Macoute, Rais Kennedy aliamua kusitisha misaada yote kwa taifa hilo kongwe ulimwenguni. Kitendo hicho kilimuudhi sana dikteta Duvalier kiasi cha kuamua kuweka nadhiri ya kumuondoa kabisa Kennedy madarakani na duniani kwa msaada wa Mungu wake aliyekuwa anaitwa Bondye. Novemba 22 mwaka 1963, siku moja tu mara baada ya Rais Kennedy kutangaza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Haiti, Dikteta Duvalier alifanya tambiko akiwa nchini mwake na kumroga Kennedy kama alivyokuwa amedhamiria. Siku hiyo hiyo, yani tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1963, Rais Kennedy aliuawa na mtu asiyejulikana huko Dallas nchini Marekani. Nchini Haiti, Papa Doc alionekana kwenye vyombo vya habari akisherehekea kifo cha hasimu wake kwa kunywa champagne na kucheza muziki wa mtoto. Kikosi chake maalum kilikuwa kinatesa na kumuua mtu yoyote aliyekuwa anapingana na rais, na huku alikuwa anatamba kwamba yeye ndiye aliyekuwa amemuua rais wa Marekani John Kennedy. Rais aliyofuata mara baada ya hapo huko Marekani mara baada ya Kennedy kufariki anaitwa Rais Lyndon B. Johnson. Aliondoa mara moja vikwazo vya uchumi dhidi ya Haiti. Uhusiano kati ya Marekani na taifa hilo lililokuwa limejipatia uhuru wake toka Ufaransa mwaka 1804 ukaendelea kama kawaida. Haiti ina asilimia 70 ya Wakatoliki, asilimia 30 ya Waprotestant na asilimia 100 ya wachawi.